Alianza kufundishwa kwenda kanisani akiwa na umri mdogo sana, na akiwa na umri wa miaka 5 mama mzazi alimpeleka kanisani, na wakiwa kule kanisani akamwambia, sasa hapa ni mahali ambapo tunakutana na Yesu. Kwa hivyo unyamaze, maana Yesu leo yuko pamoja nasi. Na kweli yule mtoto alitulia na akangojea ili Yesu aweze kujitokeza. Na baada ya ibada ama misa, yule mtoto akamwambia mama, mimi nataka kwenda kumwona Yesu sasa. Akaambiwa Yesu yupo tu humu ndani yetu, maana yuko kwa mfano wa roho. Na Laura akasisitiza akamwambia mama yake, hata kama ni hivyo, ni lazima nimuone leo. Mtoto wa miaka 5 na ameanza sasa kutoa hata fujo, anataka kuona Yesu. Na wakati ambapo mama mzazi alimwambia ni kunyamaza, utanyamaza ama nitakunyamazisha. Na mtoto polepole alitoka mahali ambapo mzazi alikuwa na akajongea kwenye madhabahu, akapaza sauti zaidi, akasema, sitoki hapa kama sijaona Yesu, lazima nione Yesu. Bahati nzuri padri akatokezea na akasikia mtoto amesisitiza anataka kuona Yesu, na kweli akamchukua yule mtoto na akaenda akafungua tabernacle, akamwambia, tazama, Yesu yuko hapa ndani, Yesu yuko hapa, ndiye huyo. Na baada ya mtoto kutazama, alirudi akirukaruka na akaambia mama yake, nimeona Yesu, nimeona Yesu. Nani anaweza akasema huyo mtoto hakuona Yesu? Na mtoto alitoa thibitisho, ameona Yesu. Ni mara ngapi umekuja hapa na mimi nimekuja, pengine huyo Yesu hujaimuona. Utaweza toka hapo useme umeona Yesu? Umemuona? Mtazame, nimtazame, na tuweze kumpeleka kwa wengine. Tunapompeleka Yesu kwa wengine, wataona mabadiliko katika maisha yako na katika maisha yangu. Hilo tu ndilo la maana. Tumpeleke Yesu ili hawa wanaomtafuta wacha wamuone kwako, wacha wamuone kwangu. Na kama hawawezi wakamwona Yesu kwako na kwangu, tujua kwamba tuna shida. Ndugu zangu, tuondoe hiyo shida na matatizo katika mioyo za watu. Wakitusikiza, wacha wasikize Yesu. Wakiona yale tunayoyatenda, wacha waone Yesu. Wakisikia yale tunayoyasema, acha wasikie hiyo ni sauti ya Yesu. Kwa sababu ni njia hiyo, unapokuwa Yesu, ninapokuwa Yesu, hivyo ndivyo tutakavyowavuta wengi kumjua, kumkumbatia na kuendelea kumshuhudia Yesu maishani mwao. Tumsifu Yesu Kristo.